Biharamulo safi safi! Ndugu wananchi, leo ni siku ambapo tumefika katika eneo lenu hili baada ya kupita maeneo mbalimbali huko. Nia na malengo ni kutaka kuwaelimisha kuwa tayari kwenye eneo letu la wilaya ya Biharamulo kuna ugonjwa wa aina ya Marburg, na ugonjwa huo unasababishwa na wananchi wetu wanapokuwa wametangamana na baadhi ya viumbe hai ambavyo viko karibu na maeneo yetu, hasa wale wanyama pori wanaoishi kule karibu na mashamba yetu tunapokuwa tunaenda, kama wale swala, popo, ngedere na kadhalika. Kwa hiyo kama mlivyosikia kwamba ugonjwa upo, ni kwamba ugonjwa upo kweli, na huo sio ugonjwa wa kurogwa kama baadhi ya watu walivyokuwa wanasema kwamba zile familia zimerogwa. Tumebainisha kwamba ugonjwa upo baada ya kuchukua sampuli za watu waliokuwa wanaumwa wakapimwa kwenye maabara na wakabainika wana vimelea vya ugonjwa huo. Sasa ili tuweze kumaliza huo ugonjwa, hakuna chochote kinachoweza kufanyika tofauti na kushirikiana na ninyi bega kwa bega, na vitu vya kufanya ni hivi vifuatavyo. Kwanza kabisa ni kuhakikisha mtu yoyote anayekuwa anafanya kazi huko kwenye mashamba huko asiweze, akiona mnyama yoyote amekufa, wale wanyamapori, asikimbilie kumchukua na kumfanya kama kitoweo. Lakini cha pili, kama utaona mtu yoyote amemgusa yule bila kujua, alafu akaonesha dalili zifuatazo, hakikisha unakuwa makini kuweza kutuhabarisha baadhi ya dalili zinazoweza kumpata yule atakayekutana na yule mnyama au wale wanyamapori ni zifuatazo. Kwanza, atakuwa na dalili za kuwa na homa kali, ambayo homa hiyo itampelekea kuwa na jasho jingi wakati anaumwa, mwili wake utaanza kutetemeka na kulegea, lakini baadaye huyo mtu ataanza kuwa na dalili za kutapika na kuharisha, na mwisho wake anapokaribia hatua ya kuweza kupoteza uhai anatapika damu na kuharisha damu. Sasa wewe kama mwananchi wa Biharamulo na wananchi wengine duniani, utakapomuona mtu huyo huruhusiwi kumgusa. Cha kufanya ni kutusaidia sisi kujua aliko kwa kupiga simu bure, ambayo ukipiga hata usipokuwa na salio, sisi tunajua wewe uko wapi. Unapiga namba 199 kwenye simu yako, yaani ukiweka tu 199 ukapiga, inapokelewa kokote kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ya matibabu. Kwa hiyo unajitambulisha, mimi naitwa Zaidi fulani, niko Chenkende, hapa kuna fulani anaumwa, nyumba namba fulani. Haraka vifaa vikiwa na wataalamu, tukiwa na gari tunakuja kumchukua mtu huyo tukiwa na vifaa kinga ili kumpeleka kwenye kituo cha matibabu. Lakini kitu cha pili, huruhusiwi kugusa vile vitu vya majimaji vinavyotiririka vinavyotokana na mgonjwa yule, kama vile maji, matapishi yake, mikojo, kinyesi na damu. Utakapovigusa hali ya kuwa hauna vifaa kinga, unapaswa kuwa muwazi kutuambia, bwana, mimi nilishiriki kumuuguza fulani, sasa niligusa hivi na hivi, ili tuweze kukupa dawa mapema. Ugonjwa huu unapotibiwa mapema unapona, lakini ukiuacha kuanzia siku ya kwanza ulipokutana na mtu mpaka siku 21, ukija kuonesha dalili hali ya kuwa hali imeshakuwa mbaya, hauwezi kupona. Tunaelewana? Lakini sasa ili tuweze kudhibiti ugonjwa usitoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kuna njia maarufu au njia ambayo inasaidia zaidi ya 80% ya kukinga ugonjwa huo, ni kunawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni. Hii inamaanisha nini? Yoyote atakayekuja kumsalimia hauwezi ukajua ameanzia wapi safari yake kuja hapa. Huenda ametoka kule maporini, huenda ameshagusana na mgonjwa. Kwa hiyo wewe unachokifanya kabla hujasalimiana na mtu yoyote, hakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka na nini na sabuni. Na katika kufanya hivyo tunahakikisha tumewekeza vijana huko wataalamu ambao wamefundishwa. Tunao wahudumu wa afya ngazi za jamii watu 191 Tayari wamewekezwa huko kwenye vijiji kuzunguka kwa kuangalia kaya moja hadi nyingine, nani hana maji ya kunawa. Na usipofanya hivyo, wataalamu wa kinga katika mkoa na halmashauri na wa wizara kwa pamoja tunachukua hatua za sheria ya afya ya jamii, kwa sababu kutokufanya kwako hivyo utapelekea magonjwa yaweze kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine na kuiweka taifa katika majanga yaliyo makubwa. Na kitu kingine ambacho unapaswa kufanya wewe, ikitokea ndugu yako, rafiki yako akapoteza uhai kutokana na ugonjwa ambao nimeuelekeza hapa dalili zake, huruhusiwi kumgusa au kuosha yule.